Pamoja na hiyo kata Ikondo na kata Mfriga ambako makamu mwenyekiti anatoka, ndio diwani wa kata ile, na vijiji kama vinne havina mawasiliano ya simu. Angalau sasa network kupitia mnara huu zinashika kidogo pale pale Madeke, lakini bado kwenye kata yenyewe kwa maana ya Mfriga, kijiji cha Ikang'asi na kijiji cha Itambo, mawasiliano ya simu bado kidogo ni shida, tatizo kubwa. Lakini kwenye kata yangu mimi natokea kata ya Lupembe, kijiji cha Kanikerere. Katika kata ya Lupembe ni kijiji hicho tu cha Kanikerere hakishiki network. Kuna maeneo machache sana ambapo Kanikerere network za simu zinakamata. Kwa tuombe kadri ulivyoahidi, na niona kwenye mpango wako pale haya maneno yataja, uliahidi kwamba utatuletea mnara wa simu, basi tuweze kupewa mnara wa simu. Lakini kwenye kata pia ya Ninga, kwenye kata ya Ninga na vijiji vyake vitatu.
Nimeingia mkataba na mwenyekiti kwa jina lake kuhusu eneo hili kwamba pesa itakuwa inaingia kwake yeye mwenyekiti. Minara yote nchi nzima ambayo serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imetoa pesa ijengwe eneo la umma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya maeneo ambayo yamepata huduma za mawasiliano kupitia serikali kwa kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ni mnara ulioko katika kijiji cha Nyave na katika kata hii ya Ikondo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Njombe ni wanufaika wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, ambapo kuna jumla ya minara 21 iliyojengwa kwa kutumia ruzuku ya serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Yuko mbali sana, ana matatizo ya ugonjwa na nini, mawasiliano yalikuwa ni jirani sana. Hata kama yuko mbali, mawasiliano kwa jirani sana. Kwa sababu na tatizo hili, basi mnawasiliana kwa pamoja.
Mawasiliano kwa urahisi na wale wenzetu.